Movie yetu inaanzia hapa mwanzoni mwanzoni kabisa, tunamwona mwamba huyu hapa, kichwa chake kimetengwa tayari kabisa kwa ajili ya kukatwa, panga linanyanyuliwa juu, mara ghafla skrini yetu inazima. Unadhani kilimkuta nini huyu mwamba mpaka ikapelekea akutane na adhabu kubwa kama hii ya kukata kichwa? Halo, mambo vipi? Karibu sana. Mimi ni DM Andrew na hii ni DM Andrew Movie Recap. Tafadhali endelea kuambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu ili uenjoy na kujifunza mengi. Lakini kabla tujaendelea, naomba nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification au kuwasha alama ya kengele ili uwe mwanafamilia na uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu tunapopandisha mzigo mpya. Sasa stori inaanzia hapa. Tunamwona kijana mmoja anaitwa Leon akiwa anafanya mazoezi huku akizungumza na mamake kwenye simu. Mamake anamwambia kuwa ni miaka 5 sasa imepita mwanangu, haujawahi kukanyaga kijijini kututembelea wazazi wako. Fanya tutembelee mwanangu ili uhudhurie anniversary ya mimi na baba yako, lakini pia tuweze kukupa baraka umwe mchumba wako mpya. Lakini Leo anakataa na kusema kwamba yeye haitwi Leo na swala la kwenda kijijini kwake ni gumu, hawezi kufanya hivyo, na inaonyesha anakasirika sana inapokuja swala la kwenda kijijini. Chumbani tunamwona mchumba wake Leo anaitwa Nikia. Nikia ana mawazo sana tokea awe kwenye mahusiano na Leo, hajawahi kuwajua wazazi wake na Leo, na sasa wanakaribia kuoana, na inaonyesha dalili kuwa Leo hana mpango kabisa wa kumpeleka kijijini kwao ili akaone wazazi wake. Hivyo Nikia anamshawishi sana Leo akubali kumpeleka kijijini na akamtambulisha kwa wazazi wake, lakini Leo anakataa, anasema kuwa kuna watu wengine kwenye maisha ni afadhali ubaki kutokuwafahamu kwa ajili ya usalama wako. Lakini Nikia anaendelea kumsemesha sana Leo na kumwambia kwamba kama hatokubali kumpeleka kijijini, basi na yeye hatakuwa tayari kuolewa na Leo, kwani haoni kama ni sahihi kuoana na mtu pasipo kupata baraka za wazazi wake. Leo anakubali kumpeleka Nikia kijijini, lakini kwa shingo upande, na wanakubaliana wikendi itakapofika.